Wakaanza kuweka bikoni kule, tuliwafuata tukawauliza, mbona mnaweka bikoni zenu sokoni? Baada ya kuwa wanaweka bikoni, tulivyowauliza wakasema, kwani ninyi hamjui ili soko tayari limeshafanya nini? Tumeshapewa sisi watu wa Dati. Kwa hiyo ina maana kinachobakia hapa ni nyinyi kufanya nini? Kuondoka hapa sokoni, kuanzia stendi juu hadi tunda kwenye matunda kule.
Aliyesema ni nani?
Wale watu wa Dati waliokuwa wanaweka bikoni pale.
Eneo hili linamilikiwa na nani?
Na serikali.
Si ndio?
Ndio.
Nani ni mmiliki? Serikali ni pana.
Ni halmashauri ya Ubungo ya.
Halmashauri. Wasemaji wa halmashauri unawajua?
Siwajui.
Eh?
Hapana.
Halmashauri inaongozwa na baraza la madiwani. Halmashauri kuna mkurugenzi. Na mkurugenzi kwa niaba ya halmashauri ndo anakuwa anasimamia hapa. Kuna afisa yoyote na mtaalamu yoyote wa ofisi ya mkurugenzi amekuja hapa na kutoa hiyo taarifa?
Ofisi ya mkurugenzi hakuna mtaalamu aliyekuja kutoa taarifa, ila kwa sababu tuna manager hapa, tulimfuata manager tukamuuliza, akasema sijui swala hili.
Manager akasema hajui swala hilo.
Sawa.
Sasa taharuki ni ya nini?
Baada ya kumfuata, kwa sababu tulikuwa kwenye kikao pale, alivyokuja meya nani diwani, tukauliza, kwa sababu inawezekana hatukumwamini manager kwa sababu na yeye ni sehemu ya serikali, siri za serikali hawezi kusema bila taarifa.
Diwani akasemaje?
Diwani akasema swala hili lipo, liko kwenye vikao, si ndio?
Akasema tayari soko limechukuliwa.
Liko ili hajasema hivyo, akasema hili swala lipo, liko kwenye vikao, si ndio? Sasa baada ya kutuambia swala hili lipo na liko kwenye vikao, sisi tukatafuta njia gani tutumie ili tuweze kuwapata viongozi, tuje tuongee nao, watudhihirishie hili lipo ama halipo.
Mbinu mlioitumia kuwapata viongozi ni ipi?
Ni hii mkusanyiko tulionao.
Leo ndio utaratibu.
Yeah.
Yaani kwa sababu hapa nataka niwaulize maswali ili nikianza kusema ninyi wenyewe muone namna ambavyo mmekosea. Wewe kwa kiwango ambacho upo karibu na mkuu wa wilaya, unashindwa kumtafuta mkuu wa wilaya?
Unajua kuna kitu naweza kumtafuta na niko karibu naye,
Ajibu tu swali. Upo karibu na mkuu wa wilaya, haupo karibu na mkuu wa wilaya? Wafanyabiashara wa hapa wapo karibu na mkuu wa wilaya, hawapo karibu na mkuu wa wilaya?
wapo karibu naye.
Kulikuwa kuna ugumu gani mpaka utumie mbinu ya kusema unafunga barabara? Umeona namna ulivyo? Simu 2000 oye! Simu 2000 oye! Wafanyabiashara oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu wafanyabiashara wa simu 2000, nimekuja hapa, naomba mnisikilize kwa umakini mno. Mnisikilize kwa umakini mno. Nimekuja mimi mwenyewe hapa, nimeambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi, yuko hapa, ambao ndio wenye ilani ya uchaguzi. Lakini tunaye OCD wetu wa wilaya ya kipolisi ya Magomeni, mzee wangu mzee Damas. Nitumie nafasi hii kusema maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, wafanyabiashara wa simu 2000, jengeni utamaduni wa kufanyia kazi taarifa sahihi zinazotolewa na mamlaka sahihi, na acheni mihemko na wajanja wachache, msilete taharuki na kusababisha vurugu kwenye soko letu hili. Hili naomba niweke mkazo sana kwenye jambo hili. Kwa mujibu wa sheria, soko hili ni mali ya halmashauri. Soko ni mali ya halmashauri. Na halmashauri ya manispaa ya Ubungo imeendelea kufanya kazi kwa karibu na ninyi, baraza lote la madiwani, Mheshimiwa mbunge wa jimbo Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Mheshimiwa diwani na mimi mwenyewe kama kiongozi na msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeendelea kuwa karibu sana na ninyi wakati wote. Kulikuwa na changamoto ya maboresho kwenye soko hili, na ninyi wenyewe mlikuwa mnahangaika kufanya maboresho, kweli uongo? Mkawa mnahangaika. Nikaja nikawaambia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, moja ya kazi yake kubwa ni kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Nikawaahidi kwamba hapa fedha nyingi zitashuka kwa ajili ya maboresho. Tukaja hapa tukawaleteeni milioni 100, tukawakabidhi, tukacheka, tukafurahi na mmeboresha masoko. Mmeboresha, hamjaboresha mabanda? Mpigieni makofi mengi Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndo kazi yake rais wetu.
Sasa mara baada ya maboresho, kazi iliyokuwa inaendelea sasa ni kuwaongezeni mabanda mengine. Tumewaleteni tena milioni 39 kwa ajili ya maboresho kwenye eneo hilo. Leo hii nimekuja hapa nimewauliza swali, kwa nini mmefanya vurugu? Majibu niliyopewa mmeyasikia ndugu yangu. Na mimi niwaambie wanahabari, mimi hapa kwangu, hapa ni nyumbani kwangu. Wote hao ni marafiki zangu. Wote. Hapa mimi nakuja asubuhi, mchana, jioni, wakati wote. Na ninawasiliana nao kwa njia ya simu na kwa njia ya message. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata taarifa sahihi kutoka ndani ya serikali. Ulikuwa una uwezo hata wa kuchati kwa njia ya message kuuliza. Ulikuwa una uwezo hata wa kupiga simu. Ulikuwa una uwezo hata wa kuja kufunga safari. Nitoe masikitiko yangu makubwa kuona kwamba watu mnakaa mnaanza kufanyia kazi taarifa za vichochoroni. Alafu unatumia taarifa za vichochoroni unataka kufunga barabara. Hujapata taarifa kutoka kwenye chanzo sahihi ndani ya serikali. Kwa hiyo mimi nitoe rai, jengeni utamaduni wa kupata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi. Na kama unasema una taharuki, jengeni utamaduni wa kufuatilia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mlikuwa mna uwezo, kama mmekaa ngazi ya mtaa hamjapata majibu sahihi, maanake unakwenda ngazi ya kata. Ngazi ya kata hujapata majibu sahihi, unakwenda ngazi ya mkurugenzi. Kwa mkurugenzi hujapata majibu sahihi, unakwenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa kitendo cha habari tu mnaitoa huko, nimeuliza hapa, mkurugenzi kaja? Hapana. Afisa biashara amesema hapana. Meneja wa soko amesema hapana. Mnaanza moja kwa moja kuchukua hatua na kufunga barabara na kuwaadhibu watumiaji wengine wa barabara. Jambo hili sio sahihi hata kidogo, na halipaswi kurudiwa tena, halipaswi kurudiwa tena. Wanaofanya hayo wanafanya kwa maslahi yao binafsi. Na nisikitike zaidi, jana kama ninavyosema hapa, mimi nina marafiki. Jana usiku baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wanaandaa hii taharuki walinipigia simu wakaniambia kiongozi fulani anaandaa mgomo na maandamano. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Anasema soko linachukuliwa. Linachukuliwa na nani? Sasa linachukuliwa na DART. Nani amesema? Tunasikia tu. Kwa nani? Hatujui. Diwani amesema hapana. Mwenyekiti amesema hapana. Mkurugenzi hapana. Afisa tarafa hapana. Mkuu wa wilaya hapana. Sasa hiyo taarifa mmetoa wapi? Watu wakaanza mihemko isiyokuwa na tija. Na niwashukuru sana mlionipa taarifa. Sasa nikawasihi, nikampigia muhusika kwamba bwana, nasikia kuna mnataka kufanya maandamano, ni ya kitu gani? Akashindwa kueleza. Akasema kwa kweli hizo taarifa sio sahihi na tutaendelea na shughuli zetu. Kwa nimekuja hapa nihitimishe hotuba yangu kwa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, hebu wafanyabiashara acheni mikusanyiko, endeleeni kufanya biashara. Hilo jambo la kwanza. Endeleeni kufanya biashara. Kama kuna taarifa yoyote, ni taarifa ambayo inapaswa itoke kwenye chombo sahihi na mamlaka sahihi. Acheni kuanzisha maneno na kuyafanyia kazi ninyi wenyewe, acheni. Na bado hamjabadilika. Ni nyie wenyewe hapa mliosema serikali haiwezi kufanya maboresho, ni nyie wenyewe. Siku nimeleta milioni 100 hapa, mkaanza kuinamisha macho chini, jamani kweli wanaboresha kweli? Ni nyie wenyewe. Tumeboresha mabanda hapo ya kisasa kabisa, milioni 39 ipo na kazi inaendelea. Kwa hiyo endeleeni kufanya shughuli zenu. Kama kuna taarifa yoyote, ni ile tu inayotoka kwenye chombo sahihi cha serikali, mamlaka sahihi ya serikali. Hatuhitaji kuona mikusanyiko, watu waendelee kuchapa kazi, waendelee kujitafutia riziki kwenye maeneo haya ambayo yameboreshwa na serikali kupitia fedha ambayo rais wetu mpendwa aliileta kwenye eneo hili.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, iwe mwanzo na mwisho kwa watu wachache kufanya vurugu za namna hizi zilizojitokeza. Ndio maana nilianza kwa mfumo wa maswali. Mnaona nyie wenyewe, hata nikimwita mwingine hapa, hamna hoja ya msingi. Wewe taarifa umepata wapi? Kwa nani? Uliwahi kuuliza? Nyie wote hapa nina namba zenu wote. Hata leo wakati baadhi ya watu wamefanya hizi vurumai, na nikupongeze sana OCD kwa hatua ambazo mmechukua kwa haraka ili kuwanusuru pia watumiaji wengine wa barabara watumie barabara vizuri. Lakini kuna watu ambao nilikuwa nawasiliana nao pia najua pia mmeshawachukua. Lakini mimi niseme hawa watu wa simu 2000 ni raia wema wa Daktari Samia Suluhu Hassan, wala hawana vurugu hawa. Ni watu wachache waliokuwa wanataka tu kuchochea mambo ambayo hayapo. Kwa mantiki hiyo, jambo hilo lisijirudie, maisha yaendelee, na wale wote ambao wamechukuliwa basi warudishwe waendelee na biashara zao kwenye eneo. Lakini baada ya hapo, yoyote ambaye ataanza kufanyia kazi taarifa za vichochoroni, tusikizane. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hebu nyosha mkono namna hii, nyosha mkono hapo. Mama Samia oye! Nani kama mama? Haya, tuchape kazi.